Cheki unacheki nini? Kikucheki na cheki ni chuki tu. Huo ni uongo na unajua.
HiviNiKweli?
Kwenye game kitambo, ukitaja wasanii wa kike waliotoka mbali na mziki wa Bongo Flava, uweze acha kulitaja jina la Queen Darleen. Toka miaka ya 2000 mpaka leo yumo. Tunaendelea kukaza kwenye mziki. Queen Darleen all the way from WCB Wasafi. HiviNiKweli?
Kwenye game na fall kitambo, sawa movie bada Rambo. Mitangu mdogo naweza fanya game, kabla fame kwanza bingo.
Toka miaka 2000 kwenye gemu mpaka leo Queen Darleen hajawahi kubeba tuzo yoyote katika karia yake ya mziki. Huo ni uongo na unajua. Mwaka 2012 Queen Darleen alibeba tuzo ya Kill Music Awards kwa nyimbo bora ya mwaka. Mwaka 2012 alichukua tuzo hiyo. Unataka kubishana kati ni kweli na nachoongea ni kweli. Mwaka 2012 alibeba tuzo. Sasa wewe unachobisha nini? Toka sainiwe kwenye lebo ya WCB ndo msanii mwenye ngoma chache kuliko wasanii wote kwenye lebo. HiviNiKweli? Ana ngoma 3 tu mpaka sasa hivi. Ni aje Queen? Uko kwenye lebo kwa muda mrefu kuliko wasanii ambao wamekuja wamekukuta. Umewacha sana waende. Sasa kwa nini nao wasikuache uende?
Queen Darleen, mimi shabiki wako tangia enzi zile, kama unanipenda jua unanihanda. Yaani umepotea dada, umepotea lekishenzi. Pambana, vijana wanakuja wapo, wanakukuta hapa, wanatoa vitu, we sister du upo nini. Pambana dada, mimi ni shabiki yako Queen Darleen.
Kwa sababu yuko sehemu kubwa, kuna watu wakubwa, lakini uwezo wake hana. Ya baba.
HiviNiKweli?
Sure.
Sasa tunafanyaje?
Tunafanyaje? Ajiulize mwenyewe, ajipange tu. Sio kila kitu una force.
Kuna shabiki na kuna mshangiliaji. Mshangiliaji ni mtu ambaye anakipenda kitu kinapofanya, yani kinapofanyika kwa wakati huo. Lakini shabiki ni mtu ambaye ana mapenzi ya kweli.
Sasa dada yetu tunaona ile yani akitoa nyimbo moja unakanga miaka 6 mbele ndio atoa nyingine. Toka atoe nyimbo gani Kijuso mpaka sasa kafanya kazi gani, ngoma gani kali ambayo yani mashabiki zake ambao sisi hapa tunasubiri vitu kutoka kwake tuvipate. Toka atoe Kijuso mpaka sasa hivi hakuna
kama anawakatisha tamaa mashabiki
sana. Kwa sababu sasa hivi mpaka sasa hivi mimi sister yangu pale Darleen niko namkubali sana, kila sasa hivi anaangusha.
Muziki sio kukurupuka. Mwanamuziki alokuwa mwenye kujiamini na kazi zake haogopi maneno ya watu kusema mbona kaka kimya, mbona hivi, lakini atatulia, atakuja kutoka, akitoka anatoka na ngoma iliyokuwa watu wenyewe wanakaa kimya.
Basi sasa.
Basi vipi? Kwa sababu unatuangusha sisi, tunakujua kitambo, akina Dully Sykes sijui akina nani umeanza na huko mpaka umedondokea huko, lakini bado umo tu.
Sasa basi.
Ya, bado sijakubali.
Si basi sasa.
Unajua hata sungura kampa chambi mkwendo amjuae ngomani. Ndio hivyo, kwa sababu ndugu tena sijui tagi ubavu.
Sasa si basi na wewe
Atoe ngoma zenyewe akitoa ziiti kama tunavyotaka, kwa sababu ya WCB ndio ile oya poa ya mwana huyo Simba, acha tumsikilize tuidownload.
Mimi haijalishi Queen Darleen ametoa hajatoa, lakini kwa sababu nimejua ni mtu ambaye anani-inspire mimi kwa vitu ambavyo anavifanya, kwa wakati wote nampa shout out sana. Anaweza kwangu. Haijalishi ametulia kwa muda gani, yuko kimya kwa muda gani, hajaachia single kwa nini, kwa sababu zipi, ila mimi kwangu bado nampa Ni the best kwangu.
the best. Nini tatizo? Kwa nini yani? Kwa nini ni nini? Shida ni manini hayo?
Anakaa kimya muda mrefu hajatoa ngoma, alafu kwenye interview kadhaa za hizi online TV ambazo sisi tunaona, kwenye interview kadhaa huwa anaongea maneno ambayo yale ya ujiko, kama mtu ambaye anafanya kazi always tunaziona, umeshaona. Kwa hiyo yani kitu ambacho hii anazingua kwangu mimi naona ni hiko hapo, kwamba asiwe anaongea vitu ambavyo yani havipo wakati mziki bado hajaufanya kufikia ile level ambayo sisi tunahitaji yeye aongee vile.
Inakuwaje Queen? Tatizo nini sisteri? Tunakusubiria uji.
Mimi anichanganye. Kiukweli mimi anichanganye kwa sababu kuna ngoma anashirikishwa, kwa namsikia. Kwa mashairi yake nayapata mali matatu ambayo anapofanya music. Lakini napenda awe anatoa ngoma yeye kama yeye. Alafu isitoshe mzungumzia kama Queen Darleen, ngoma zake nyingi anashirikisha watu kuliko kufanya yeye kama mwenyewe. Kwa hiyo napenda angefanya mwenyewe ili tumsikize yeye kama yeye akiwa Wasafi pale.
Ila Queen Darleen unakuta muda mwingi kapo, afu hata mtaani watu sio vile kwamba kumuongelea kama ile kwamba yupo WCB. Unajua kuna dogo mwingine anaweza kaa anasikia Wasafi afu ukimuuliza akakutajia tu wale watu wazito wangapi wale waliopo. Queen Darleen akamtoa.
Yaani asikae muda mrefu sana, atugusie gusie hata vingoma viwili vitatu ni afu ndo apotee tena. Yaani asikae kujificha moja kwa moja. Watu wanamsahau kweli.
Sijajua yeye labda yeye ana mpango gani na muziki wake, kwa sababu tushazoea kila siku Wasafi anatoa nyimbo, unajua. Kwa hiyo Sijajua yeye ana future gani na muziki wake.
Takiwa atoe vitu, yani atoe vitu baada ya vitu ili sisi mashabiki baki tufanye tubaki, kwa sababu unapokuwa na mashabiki unapo kuna vizazi vinazaliwa. Umeona? Kwa sababu sisi hapa ni kizazi ambacho tulimkuta Darleen. Sio, umeelewa? Sasa yeye kizazi kinakuja sasa hivi na yeye ngoma atoi ngoma yani atoi ngoma yani kimfululizo. Unajua kizazi cha sasa hivi kinapokuja kitamjua Darleen ni nani?
Au management inambania haitaki kumtoa au haimzingatii?
Sijajua management kwao wenyewe wana mipango gani. Unajua Sidhani hiyo ni kwao sasa management yake.
Wanambania wenyewe.
Sababu najua pale inavyosikia kila mtu pale ana manager wake. Sijui manager wake yeye ana plan gani kwa Queen Darleen au ile GM yote ni ile kampuni nzima ina mikakati gani kwa Queen Darleen. Nadhani management ndio inaomfelisha nadhani kwa namna moja au nyingine.
Wamwangalie dada, Queen Darleen ana kipaji. Umeona? Wamwangalie dada, wafanye vile ambavyo yeye anavyotaka atoke na yani kwa kifupi kwamba afanye vile anavyotaka. Awe juu tofauti na kina Malomboso na kina Lavalava ambao wameingia kwenye WCB au wasanii ambao wameanza mziki kabla ya Queen Darleen.
Yeah, watakuwa kama wamzingatii vile mabraza au vipi eh?
Sasa watu wanapokuwa nakupiga kesi wanakuweka benchi, lazima mwenyewe ujiulize kwa sababu gani inakuwa kitu kama hiki. Mikataba sinavunjwa bro.
Anawapisha kwanza wenzake waende akina Lavalava, akina Mbosso.
Ah, sitaki kuamini kitu kama hicho, sitaki kuamini. Sitaki kuamini kama kweli kwenye akili yake yeye anafikiri kwamba kitu ambacho anakifanyia yeye ni sahihi, kukaa karibia sijui mwaka hajatoa ngoma, sitaki kuamini.
Tulitegemea kwamba kwa Queen Darleen yeye kama mwanamke ambaye yuko pale ndo peke yake. Yaani tulitegemea labda angekuwa labda na nyimbo nyingi na zingekuwa ni hit yani hivyo yani.
Wanakuwa kama wanamsahau sana eh. Wengine wanatoa ngoma afu yeye kama azingatiwi eh.
Kumsahau sana ndio wanamsahau, lakini inatakiwa this time wampe naye airtime ili waone kwamba anawezaje kuupeleka mziki wake mbele na kuweza kufika international zaidi, kwa sababu kama ukiangalia ngoma yake ya mwisho ambaye ameiachia ni hii ambayo Nitawafilisi, ambayo ndo ameiachia, ndo ngoma yake ya mwisho kutoa. Kwa hiyo ukiangalia series ya ngoma kama msanii kama Harmonize, Lavalava na Mbosso, unaona kwamba ni series kubwa kutokana na gap ambalo Queen Darleen ambao amempiga ni gap kubwa sana, kwa sababu yeye hana ngoma nyingi ukilinganisha na Mbosso ambaye amekuja hapa juzi kati.
Lakini kama yeye mwenyewe anaweza akajipusha kaambia jamani, mnavyonifanyia sio, kama vipi mwenyewe nitoe ngoma. Mbona hao wengine wanatoa ngoma kila siku tunaona YouTube zinapanda. Yeye yani yeye shida ni nini yani afu au kwa sababu brother namna gani vipi, ila sielewi mwenyewe.
Sielewi.
Mimi sielewi.
Nini shida?
Shida tena mimi sielewi, yani cha msingi yani yeye akomae na management yake tu.
Wamwangalie yule sister wao kwamba kitu gani anachokifanya na ili aweze kuwakilisha ikiwa kama sisteri kutoka Wasafi, afanye vitu vizuri ili mabro inatakiwa umwangalie sisteri Queen Darleen kwamba atulize mapepe na ache mapepe afanye kazi nzuri na afike mbali shona, kwa sababu mziki wake ambao unaofanya ni mzuri, lakini bado yani bado inabidi kwanza afanye mziki ambao wa kuwatetemesha watu na kuwastua watu, kitu kama hiko.
Lakini anavyokaa kimya hivyo na kutokutilia ule userious katika game yake, atafanya apotee kabisa.
Wamkumbuke, ukizingatia sidhani kama kuna msanii mwingine katika lebo ya WCB wa kike. Queen Darleen nadhani ndio msanii pekee wa WCB. Kwa hiyo wazidi kumbrand kama wanavyobrand wengine kama Mbosso, watu wapigi nyimbo zake media nyingi, lakini tunaona anahit mpaka leo watoto wanamjua, hadi watoto nyimbo zake wanaimba. Kwa hiyo naye akimbrand vile vile atafikia yale malengo ambayo wanatarajia kuyafikia kama msanii wa kike kutoka WCB. Wenyewe wanamuita Queen of WCB. Naamini atafanikiwa zaidi.
Huo ni ukweli. Na huo ni ukweli.
Wachache waliamini mitafika, wengi wakinisifu kama pambo. Ili nitoke dizo pata kusikika tibada pesa zake skendo.
Wamevamia sherehe bila kadi, watakunywa belea kwenye jagi, wanapozi kama Nicki Minaj.
Ukicheki YouTube channel yake kuna show nyingi sana kuliko ngoma zake. Yaani hata ngoma mzee unaenda kuzikuta chini, yani kule chini kule zipo mbili. Ngoma tatu ambayo Kijuso ipo kwenye account ya Rayvanny, ipo kwenye account yake. Kwa hiyo kwenye YouTube channel yake kuna ngoma zake mbili tu, Nitakufilisi na Touch. Kuna ngoma nyingine, hizo nyingine show, yani show kibao sana. HiviNiKweli ukiachana na show ambazo zinaandaliwa na lebo ya WCB, hakuna show yoyote ambayo Queen Darleen ameweza kupiga peke yake, yani kwamba ameandaa show yake mwenyewe akapiga sehemu fulani bwana usiku fulani na Queen Darleen. Haijai kutokea hiyo, haipo toka sainiwe kwenye lebo ya WCB.
Kia Harmonize kaenda mkoa fulani, basi Queen Darleen lazima utamkuta. Ukisikia labda Mbosso yupo sehemu fulani, Queen Darleen utamkuta. Lakini unaweza ukasikia msanii mwingine nje ya WCB kaenda kupiga show sehemu fulani, alafu ukamkuta Queen Darleen. Hiko kitu hakiwezekaniki kabisa, yani kabisa.
Tatizo nini? Wasanii wengine wanapiga show. Mbosso anaitwa sehemu Lavalava, Rayvanny, Harmonize, Simba. Kwa nini Queen?
Mimi napenda ukinishikaga, unanitachi tachi, unanimaliza, sema nikushike wapi?
Umesema nakupenda ila nakuanda. Umesema nakushika, tetemesha roho na kurusha pagawisha. Hivi ni kweli hiyo ngoma toka asainiwe kwenye lebo ya WCB hatujawahi kuisikia Queen anaiperform sana akipanda kwenye jukwaa? Tatizo nini wakati ni ngoma kali na watu wanaijua hiyo ngoma kitambo? Umefanya na Alikiba inaitwa Wajua. Wajua nakupenda ila we, hiyo ngoma ukipiga kwa stage unategemea nini? Shangwe, ila hatuonagi kama una perform hiyo ngoma. Na hata kwenye Wasafi Festival show zinaanza kuanzia Mtwara mpaka Mwanza, hatujawahi kuona umeperform hiyo nyimbo kabisa, yani kabisa. Tatizo nini Queen wakati ni jimbo kali na watu wanalijua? We jaribu tu siku moja, nakupa hiyo. Jaribu siku moja kupanda kwenye show na kuanza kupiga Wajua nakupenda na nipenda ila waniwanda, wajua kikushika tetemesha roho inanirusha bagawisha wewe. Ishu ya mavazi imekuwa inawapa sana ugumu mashabiki kuelewa mavazi ya Queen Darleen anavovaa, anavyotupia. Hivi mavazi yake unayonaje?
So, mimi nikimwangalia naona fresh tu kwa sababu yeye mwenyewe sikashaona ni fresh kuvaa.
Mbona ulicheka kama umuelewi kwenye mavazi?
Nimefly to the way ulivyoniuliza kuhusiana na nini na issue ya mavazi. Bado yuko under management kwa maana ya kwamba hata baadhi ya vitu anavyokuwa anavifanya kuna watu ambao wako pembeni wanafanyaje, wanamtazama then wanamwambia, wanampa go ahead bana, nenda. Kwa hata kwenye issue ya mavazi nafikiri bado anapokuwa anavaa kuna watu wanaomtazama then wanamwambia uko fresh. Sasa mimi nakuwa nani mpaka nimwambie swala la mimi changu ni mziki tu. Apige mziki mzuri, watu tuufuatilie, tuupende.
Wamevamia sherehe bila kadi, watakunywa belea kwenye jagi, wanapozi kama Nicki Minaj, wanaogea sabuni za magadi.
Tumwachie ushauri wa mwisho Queen Darleen, tunamshauri kitu gani kwenye mziki wake?
Kazi aliposhika. Kazi aliposhika hapo hapo. Mafanikio si hapo. Usihameame, ndoto zitatimia. Japo ameshatimiza, sema aendelee kukaza hapo hapo.
Asiondoke pale.
Asiondoke pale. Walidi ile ukikaa nalo unanukia.
Asikae kimya sana.
Inatuumiza.
Inatuumiza sana.
Kumbe ni kweli.
Ni kweli.
Moja, Darleen, mziki jitahidi. Fanya vitu vinaendana na wakati. Usitake kufanya mimi kwa sababu niko sehemu fulani. Angalia mziki unasemaje, unatakaje.
Maisha umetoa ya moyoni yani.
Sana, kwa sababu si mtu wangu, na ukweli ujue siku zote unasimama kwa ukweli.
Basi kaka.
Hizo baba haina noma, kaelewa. Kila kitu kujipanga. Tukiona vipi kaa pembeni jipange.
Yani we bro wewe. Basi tayari.
Huo ni ukweli na unajua. 100% wazungu wanakuambia.
Na kama unabisha aseme. Na kama huo sio kweli, na kama unabisha sister sema.
Sisi ndo mashabiki sasa tukwambia nini?
Kama sisi tunakudanganya. Huo ndio ukweli. Chapa kazi, chapa kazi.
Mimi naitwa Motown Sanya. HiviNiKweli? Huo ni uongo na unajua. HiviNiKweli?